Kuna nyumba ambayo ukiingia kwa heri. Mpaka na yule mwimbaji aliamua akasema, nimeamua kuhamia nyumba ya mtaa wa 7. Manake nyumba nilikuwa nakaa ina mauzauza. Mara watoto wanangatwa, mara kuna viroboto, mara wanaota ndoto mbaya. Yaani mpaka huko tunaja kabisa, nimeamua kuhamia nyumba alaye mahali. Tangu ulipohama. Kuna rafiki yangu mmoja akanifuata, mtoto wa shangazi yangu kabisa. Akaniambia, mchungaji, nimekuja kwa maombi na nataka kufanya biashara kubwa. Lakini mimi namjua kwa sababu ni mtoto, ni ndugu yangu. Nikamwambia, kabla ya vitu vyote, sijakuombea mshahara, sijakuombea mtaji wako, sijaombea biashara unayotaka. Kwanza uhame maeneo yale unayokaa. Wapendwa, Dar es Salaam ina mtaa. Dar es Salaam kuna mitaa. Mimi alinikuta nikiwa mchungaji wa Kariakoo, mgonjwa akashikwa na ugonjwa wa ghafla, nikaambiwa niende nikampelekee chakula cha Bwana na kumuombea. Amepiga simu, ananiagizia kwa simu sasa. Nimeenda huko ndani ndani Sharifu Shamba huko Buguruni, Sharifu Shamba humo ndani Ilala, Sharifu Shamba. Ninaenda sasa na chakula cha Bwana na simu. Dereva amefika mahali gari haiwezi kwenda tena. Natembea sasa hivi hivi. Unapita hapa, unapita hapa, unapita hapa, unapita uchochoro. Na mimi nakazana nikamwahi mgonjwa kabla hajafa. Uchochoro huo ukanipeleka chooni kwa watu. Ghafla binivu chooni, choo cha gunia, alafu kuna hata mlango. Kwa hiyo kuingia yeye. Bahati nzuri nikakuta ni mwanaume anaoga na amejipaka mapovu ya sabuni machoni. Niliondokaje? Hiyo speed niliyotoka nayo ikabidi nirudi tena barabarani nianze ramani, alafu nimwambie kwa mara hii siji, uje mwenyewe. Akaja kunichukua. Sasa huyu ndugu yangu nilikwenda kwake. Hata kama una rada upapati. Kaambia kitu cha kwanza uhame huo mtaa unaokaa. Lakini kuna alaye ambaye yuko specific area anapumbaza akili za watu. Kwa mfano, unakuta eneo fulani mjini hapa pana kitunguu cha 20, yani ukiwa na 500 unakula, si ndio? 500 nyingi. Yani kuna kitunguu cha 50, kuna nyanya ya 50, kuna sijui chumvi sijui ya shilingi ngapi sijui, kuna mafuta. Yaani ukiwa na jero wewe ni tajiri kwenye huo mtaa. Alafu linganisha na maeneo mengine ambayo watu wanafanya shopping ya mwezi mzima. Anaenda sokoni, anakuja na vitu anaweka kwenye freezer. Mawazo ya huyu na ya huyu mpaka Yesu arudi. Hawatakaa wakutane. Alai specific area. Wakati mwingine pia angalia hata jiografia ya nchi, ni wapi unataka kufanya investment. Usipeleke kwa alai, usiende kwenye msitu wa Ephraim. Hata kama una kibali cha rais, msitu utakunyonga. Sasa alai specific area au mahali fulani. Kwa lazima pia uangalie mahali unataka kuinvest nini, mahali gani. Mwisho, hata watu unaokutana nao huku mjini, wakati mwingine uweze kujua ana mawazo kulingana na background yake wapi. Oi, shauri yako. Kuna wengine wanalima korosho, na wengine wana mawazo ya kulima kahawa, na wengine wanalima pamba. Kuna wengine wanalima misitu ya mbao huko Iringa, kuna wengine wanafuga majini. Sasa siku ya mavuno hapa watatuletea jini moja hapa. Kuna wanaofuga ng'ombe wa maziwa.
Lazima ukae uangalie unakutana na mtu anatoka wapi. Tunamkemea, tulikuwa tunatoa mapepo juzi kwenye deliverance room. Mtu mmoja tunamkemea pepo, anasema amerogwa na mzee mmoja fulani nisimtaja hapa, ana boma la majini, anafugia pembezoni mwa bahari ya Hindi, Raskazoni, Tanga. Tukauliza boma lina majini mangapi sasa? 7,000. Oi, nikasema imezidi hata Mgerasi. Sasa ndio ukutane na rafiki yako au ndio unachumbia hilo eneo baba. Wamasai wana boma la ng'ombe 5,000, boma la mbuzi 2,000, 3,000. Unakutana na mtu ana boma la majini. How? Nini? Nikimwangalia dada mwenyewe alivyopenda mtoto wa mchawi. Kwao wana boma. You must think about that. Umekutana nani? Kijana mtanashati mjini. Kwao uchumi wao majini, wana boma la majini. Alai in specific area.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.